Stori kubwa town ni kiwanda cha Bongo Flava ambacho ni kama kimeingia ruba. Nazungumzia stori ambayo mwanzo ilianza kama utani, ambapo msanii Baba Levo yeye alikuja akacomment na akaja akawaweka watu wazi kwamba Diamond Platnumz alihusika kwenye kutengeneza nyimbo ya Mbosso Power kwa karibu 50% ya ubora wa nyimbo ile. Na Baba Levo pia akashare akasema ni kama Mbosso tu anashindwa kujitokeza na kusema wazi, lakini bila Diamond nyimbo ile isingekuwa hit song kama ambavyo imekuja kuwa sasa hivi inasumbua kwenye social media networks sehemu tofauti tofauti. Sasa hiyo bwana ikaja ikamwibua Mbosso Khan Mshedede ambaye akaja akazungumza na akatoa comment yake ya kufurahishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambacho amekuja kukizungumza Baba Levo kwamba Diamond amehusika kwa 50% kutengeneza kuandika ile nyimbo na nini na vitu kaa hizo. Watu wakataka kuchukulia kama masiara, lakini wakati tukiwa bado tuendelea kusoma comment, Simba la Masimba namzungumzia Diamond Platnumz, yeye akaja akaibuka bana tena akatoka na mapanga hadharani. Vita imekuwa ni kubwa tunavyozungumza na tunavyoongea mimi na wewe ni kwamba Diamond pamoja na Mbosso Khan hawapikiki tena chungu kimoja. Sidhani kama wanaweza kuzungumza kama ambavyo walikuwa mwanzo walipokuwa wote pale WCB. Hii imeanza baada ya Diamond jana kuandika katika ukurasa wake wa Instagram machapisho kadhaa ambayo yalikuja ikaibua gumzo na kilichofuata yakawa ni majibizano. Sasa mimi nataka tuanze kwa kuangalia namna ambavyo mkubwa Diamond Platnumz yeye alivyoanza kwa kuandika kabla kuja kuangalia Mbosso Khan Mshedede yeye na yeye alikuja kaibuka kwa namna gani, ambako vita imekuwa ni kali, watu wametoleana mapanga hadharani, siri zote zimemwagwa nje, lakini comment zimekuwa tofauti, sio mbaya kama utashare na mimi hapo chini. Naitwa Rashid Kasim na kupitisha kwenye Kajenjere TV, tuanze kutazama. Diamond bwana, siku ya jana alianza kwa kuandika kwenye peji yake, akaandika, naona unalazimisha kuhitarifiana na mimi ili nikuongezee mwendo. Okay, washa nikurudishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao. Anasema nilikupigia simu na kukutumia messages na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi, na kwa namna gani nimekuwa sipendezwi, nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya. Nilikuonyesha kwa ushahidi na nilikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia ubaya tu. Hiyo ilikuwa ni comment Diamond Platnumz ambayo sasa akaendelea kuandika. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction zinazofanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kwa kuona da ndugu yetu anaondoka, kwa hiyo anatoka kwenye timu. Diamond Platnumz kwenye machapisho yake yeye alikuwa anatoa part 1 na part 2. Part 2 akaandika, nikakuambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini leo utamuona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Aliandika Simba na akaendelea kuandika, nikakutolea mfano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira ukaniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze. Diamond akaendelea kusanua, akaandika, na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakuambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe Mbosso utapaswa pia kutoka kwa lebo na kuanzisha maisha yako ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na hata kila nilipofanya naye Rayvanny wimbo, wewe Mbosso ulinuna na mara zote ulichukia kwa nini na msapoti pamoja na kusapoti kazi zake. Iliandika Simba la Masimba Diamond Platnumz. Akaja akatoa chapisho la pili akaandika, pili, Baba Levo ni mtu mwenye familia na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamilia, na jukumu langu ni kuonyesha sikubaliani nalo. Nadhani akizidi kujiepusha naye zaidi, na ndiyo maana umeona nimefanya hayo kwa hekima, kusema sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikamwambia kabisa Baba Levo, ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze, unless otherwise Ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani? Labda nimpige makofi au nimpeleke polisi? Alioji Diamond Platnumz. Akaandika tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku kwamba ametumwa na Alikiba ama anachokiongea Harmonize ni kwamba amezamilia bifu, ama wakati mwingine kama tunavyoona wanasafiri nao. Nadhani point unaoificha Mbosso ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi, hata mfanyiwe mema gani, mnapendaga kujitafutishaga bifu. Na hapa kuna neno akalishia ambalo nadhani kama so rafiki sana, huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Diamond Platnumz. Sasa baadaye kilichofuata ni Mbosso Khan ambaye yeye alikuja naye kwa kujibu kile baada ya kuona lile andiko la Diamond. Yeye Mbosso alianza kuandika, kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic, na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini na bila hata kupanic, utanielewa vizuri mdogo wako. Alianza kwa kuandika hivyo Mbosso Khan Mshedede, lakini pia akaendelea akaandika, mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Akaendelea kuandika, tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Aliandika hivyo Mbosso alimwandikia Diamond. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumkemea kwenye comments. Anasema sijawahi kukuvunjia heshima, sitakuja kukuvunjia heshima, na mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa, aliandika Mbosso Khan. Akaendelea kuandika Mbosso, sijawahi kusema kwamba unanionea wivu, wala siwezi kusema unanionea wivu. Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya mziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP, kwa EP kamoja au kawimbo ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri, alioji Mbosso kumuuliza Diamond. Mbosso akaendelea kumwandikia Diamond, umenizidi kila kitu, how come unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu, vipi unionee wivu? Haiwezekani na najua hauna roho hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika Mbosso Khan, alimwandikia Diamond. Sasa baada ya andiko hilo majibizano yakawa yameshika kasi, majibizano yakawa ni makubwa na majibizano yalikuwa ni makubwa, na mwisho wa siku Diamond akaja kutoka, kwa sababu alikuwa anaandika part 1, anaandika na part 2. Diamond akaja na andiko lingine akasema, kwenye maelezo yako, Diamond anamwambia Mbosso Khan kwamba kwenye maelezo yako una force na kunijumuisha ukidai kwamba mimi nakuonea wivu. Yaani mimi nikuonee wewe wivu kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Diamond anahoji. Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kukupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na nikisha itanisaidia nini labda? Nikae, anasema nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Aliandika Diamond kwa kumuuliza Mbosso Khan, katika hali ya kuonyesha kwamba Diamond alikuwa amechukizwa sana na kwamba labda yale majibizano yeye kwake hakuona kama ni mazuri na kuna namna ambavyo aliona kwamba ni kama yanazidi kumpa hasira. Diamond bana akatoka na panga hadharani, akatoa mkeka wa nyimbo zote ambazo yeye amehusika kuziandika ambazo ni hit song za Mbosso ambazo sisi wenyewe tunazifahamu zimekuwa ni nyimbo ambazo zilipata wasaa mzuri sana huko nyuma. Diamond bana akaorodhesha mkeka mzima wa nyimbo ambazo amewahi kumwandikia Mbosso Khan Mshedede. Diamond akaandika nyimbo kama Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Over, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalamu, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Akaandika Diamond, nyimbo hizo ni takriban ya 90% ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi kwenye nyimbo hizo ni labda 20%, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40% mpaka 50%. Zingine nimeandika hadi 90%, vitikio, verses, michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ulishasikia najisifia hilo? Diamond alimhoji Mbosso Khan, akasema sana sana naonekana kama wewe ndio ambaye unaniandikia mimi nyimbo, wakati walisia mimi ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Akaendelea kuandika Diamond. Diamond akaandika, umetoka Wasafi, licha ya kutoka sijakutoza hata shilingi 100. Nilikuwa na kudai shilingi milioni 323,250,000. Na katika kuonyesha Diamond amechukizwa zaidi, akaendelea kuandika kumwambia Mbosso, pesa hiyo nilikukopesha kutoka mfukoni kwangu na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, nenda kaanze maisha. Then unakuja unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani hasa? EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kuzigawa na kuandikia watu. Diamond akaendelea kumchana Mbosso akamwambia, au wivu wa nini labda mimi nikuonee kwa sababu ya power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matters of fact, ngoma ya Power tulifanya ukiwa ushatoka rebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio, si ningekukaushia tu? Diamond alimuuliza Mbosso, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua nikusaidie upate ngoma kali ikafanye vizuri, na si tu melody au maneno juu. Anamuuliza Mbosso kwamba je, hata chorus yako ya Power ulikuwa umeiimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus ambayo itahiti na nikakuingizia na sauti juu. Hivyo ndio Diamond ambavyo alimwandikia Mbosso Khan Mchedede. Sasa katika majibizano Mbosso yeye akaendelea na yeye kuandika, kwa sababu majibizano alikuwa ni makali kama jinsi ambavyo nilisema, watu waliendelea kutoa mapanga hadharani. Akaja Mbosso Khan akamjibu Diamond kwamba hizi kauli bro za wivu unazozisema zinazozijenga kwako ni nguvu ya shetani tu. Mbosso akaandika, hizi kauli za wivu zinazozijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke upande wa adui zako. Mbosso akamwandikia Diamond, wakati adui alojenga hili amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusufu Kirungi, jina ambalo Mbosso Khan ndio jina lake halisi, anaitwa Mbwana Yusufu Kirungi. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusufu Kirungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu unijue. Anasema ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%. Pengine sio kwa kipato, ila kwa nafasi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Mbosso Khan akimwandikia Diamond. Lakini katika hali ya kuonyesha kama Mbosso na yeye alikuwa hajaridhishwa na kile ambacho Diamond alikizungumza baada ya kutoka na kutaja nyimbo ambazo ameziandika kwamba akamwandikia Mbosso, Mbosso akaandika, ukiwa msanii wa Wasafi ni kawaida msanii kukuandikia wimbo wake mwanzo hata mwisho yeye mwenyewe na kuuleta kwako kwa ajili ya marekebisho. Mbosso anasema kwa sababu wewe ni kiongozi, mwandishi mzuri sana na mzoefu kunizidi mimi. Hukufanya hivyo kwangu tu, ni kwa wasanii wote wa Wasafi wa zamani hadi wa sasa. Mbosso akaendelea kumwandikia Diamond, kwa sababu lengo lilikuwa kupata kitu kizuri kwa faida ya msanii na rebo pia. Kwa njia rahisi, maana yake umeshiriki kwenye kazi zangu zote na wasanii wenzangu wote tuliokuwa Wasafi. Binafsi nashukuru sana. Hilo ndio lilikuwa andiko la Mbosso, akionekana kama yeye ameamua kushusha mapanga chini. Sasa kama ambavyo nilisema kwamba watu walitoleana mapanga hadharani, Ikawa ni bandika bandua, bandika bandua. Diamond akaja baada ya hiyo Diamond akaja akamwandikia akamwambia Mbosso kwamba nimeamua maisha kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokonoe, msinichokoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia mwanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia kwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Aliandika Diamond. Akaendelea kuandika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na amuaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muone, na kuwapa nyie ushindi ili muone, na kuwapa nyie ushindi ili muone, ili muonekane nyie ndio wema, nyie ndio wenye roho nzuri, mimi ndio mbaya, mimi ndio mbaya zaidi. Na wafitini na kuwafanyia mabaya yote. Vyote nimeamua kuvipokea na kuamua kudeal tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuniheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii pamoja na ndugu zenu wavijue. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz alimwandikia Mbosso. Mwisho akaandika, last and not the last, sitaki shukrani, credit wala heshima ya, kuna neno akalitumia hapo kama neno ambalo sio zuri kulitamka. Akaandika sitaki heshima, sitaki heshima ya kuna tusi kama aliweka, kuna comment niliandika hapo naona kama sio nzuri. Akaandika yote kwenye chochote ila tu onyo, natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudeal tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini kuheshimu kimya wangu, maana mie ni mweu kweli kweli na sinaga habari mjue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo, ask about me. Hivyo ndivyo ambavyo aliandika mkubwa Simba la Masimba, tunamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa mimi kitu ambacho nilikipenda kama nilivyosema ni ukomavu wa kiakili ambao Mbosso Khan Mshedede ambavyo yeye aliandika kwenye para yake ya mwisho kabisa leo, katika kuonyesha kwamba yeye hana mbawa, respect ama heshima kwa mkubwa wake iko pale pale, kutambua mchango wa Diamond, na sio siri kwamba Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesaidia pakubwa, kwa maana ya kwamba ukimtaja msanii kama Harmonize, ukimtaja Rayvanny, ukimtaja hata yeye Mbosso, leo Mbosso alivyo sivyo ambavyo alikuwa mwanzo. Tumeona hata wao wakishare picha zao za zamani, walivyo leo sivyo ambavyo walikuwa mwanzo. Sasa katika kuonyesha ukomavu, Mbosso akamaliza tu kwa kuandika, kuna siku itatokea haina jina. Hivyo ndivyo ambavyo Mbosso Khan amemwandikia Diamond. Kuna siku itatokea haina jina, utakaa ukiwa peke yako kaka yangu, utatafakari na utapata jibu kuwa matatizo haya yote sio mimi, tatizo ni kijana wako huyo. Hivyo ndivyo ambavyo waliandika Mbosso Khan Mshedede. Kwa hiyo stories zikawa ni nyingi mpaka mwisho wa siku nikaona Ace to Keys ambaye ndio producer wa nyimbo ya Power, ambaye yeye pia ni mshikaji wa karibu sana wa Diamond kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwa siku nyingi, aliitwa studios Wasafi akawa anafanya interviews, na miongoni mwa vitu ambavyo nilimshuhudia jana Ace to Keys akizungumzia ni kwamba hapendezi na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni kama vile kinashusha hadhi ya Diamond, lakini sio vyema kuona msanii mkubwa kama Diamond akijibishana na mtu ambaye amemtengeneza yeye mwenyewe. Waswahili wanatumiaga kwamba yani mtoto ambaye umemzaa mwenyewe kesho unakuja kuanza kuvimbishana naye, haileti heshima. Kwa hiyo comments zikawa ni nyingi. Kuna watu wakasema kwamba mkubwa hakupaswa kutoka hadharani kujibishana na Mbosso. Kuna wengine walicomment kwamba alichokifanya Diamond ni sawa kwa sababu wanamkosea heshima, kwamba wanapotoka WCB wanaonekana kama hajawasaidia, wengine wanaongea maneno ambayo inaonekana kama wanaonewa na vitu kama hizo. So mimi nikaona hatuwezi ili sakata likatupita hivi hivi, nikabidi sasa mimi ninachotaka kufanya ni kwamba tu share comment Komenti yako ndo kitu cha msingi, tuandikie hapo kwenye peji yetu ya Kajenjere TV, hata Instagram tuandikie tu. Wewe kwa upande wako mtazamo wako ni upi kwamba labda Simba alipaswa tu aone kwamba hawa ni wadogo na kile wanachokizungumza kutokana na ukubwa wake, labda angekaa kimya, kwa sababu wanasemaga kuna muda ukubwa ni jalala, kwa hiyo kutupiwa taka ni kitu cha kawaida, angekaa tu akaacha yakapita. Aidha, alichokifanya Diamond kwa kutoka hadharani na kuonyesha hasira zake waziwazi, ikiwemo kusema kwamba alimtoa pesa zake mfukoni takriban shilingi milioni 300 na ushare, akaandika paka na senti pale, akamkabidhi Mbosso, lakini mwisho wa siku akasema alimpa, na wakati Mbosso anaondoka akamwambia hiyo fedha mimi nimekusaidia kama mchango wangu na sikudai. Diamond jana ameamua kutoka hadharani akaongea hicho kitu, lakini mwisho wa siku Diamond akuishia hapo. Katika kuonyesha amekasirika zaidi, akataja hata idadi ya nyimbo ambazo yeye alihusika kuziandika, nyimbo zote za Mbosso ambazo zimewahi kuita ma hit song nyingi ambazo tumeona hapo Diamond ameziorozesha. Mtazamo wako wewe ni upi? Wewe tuachie tu ujumbe wako hapo kwenye comment, si tutausoma, lakini nikushukuru sana. Lakini pia katika kuboresha unaweza kutuandikia hapo kupitia Kajenjere TV YouTube, lakini unaweza kutembelea pia peji zetu za Instagram ukatuandikia. Mimi naitwa Rashid Kasim, unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika tu Shid Wanaman, unaweza kunicheki pale, pia unaweza tukashare kila kitu ambacho wewe kwako unaweza ukaona ni sawa. So mimi nikuache tu na siku njema wakati tunaendelea kulijenga taifa letu la Tanzania. Lakini hicho ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Mara chache sana tunaona vita kama hizi zinatokea, lakini imetokea sasa baba na mwana, unaweza kuita kati ya Diamond pamoja na msanii wake, namzungumzia Mbosso Khan, ambavyo vita kwa sasa ni kama inaonekana ni kali, lakini mwisho wa siku umeona ukomavu wa Mbosso, namna ambavyo yeye ameamua kureact kwenye comment zake nyingi imeonyesha yeye kukubali kwamba ni mdogo, pamoja na kwamba Diamond alionekana kukasirika na nini, Mbosso ameonyesha ukomavu wa kiakili. Kwa share na sisi hapo chini, unaweza kutuandikia chochote na tutasoma ujumbe.